LAST BORN wa Young Africans yuko hapa na yeye alikuwepo kwenye tamasha hili la Young Africans. Mchezo umemalizika 2-1, wananchi wanaondoka na ushindi. Nazungumza naye atuambie tamasha lilikuwaje, mchezo ulikuwaje, nini ambacho kimemfurahisha sana sana kwenye mchezo wa leo. Naitwa Memorasa Sylvester, karibu. LAST BORN, vipi?
Fresh Memo, umeenjoy burudani?
Sasa siku
Siku ilikuwa poa kuanzia asubuhi nimeingia uwanjani mpaka natoka, kila kitu kilikuwa kiko vizuri ndugu yangu. Na I'm happy with that kwa sababu wasanii wameperform kwa kiwango chao, wachezaji pia nao wamecheza kwa kiwango chao. Nadhani ni bonanza ambalo limekuwa kubwa kuliko mengine ambayo tumeshawahi kuyafanya. Full house umeiona mpaka na viwanja vingine vikaenda full house, tukaweka big screen. Ilibaki dakika chache tu tuombe funguo za Chamazi. Shughuli yetu nyingine ya tatu hiyo pale Chamazi.
bwana, nimemsikia semaji anasema kwamba eti shughuli yenu imepoa sana.
Kasema shughuli yetu imepoa.
Imepoa.
Kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake. Kama akiona shughuli yetu imepoa, tukutane hapa katikati ya wiki kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii. Ataijua shughuli ya Young Africans ni imepoa au imechangamka. Shughuli yao jana kila mtu anafahamu, sauti ilikuwa ieleweki, setup zenyewe zilikuwa zieleweki, wasanii wenyewe walikuwa hawaeleweki, wasanii ndio kina Mwijaku ndugu yangu. Kwa hiyo nadhani anananga kwa sababu amejisikia tu kunanga, lakini kila kitu kilikuwa kiko vizuri. Nadhani tuache tu Ngao ya Jamii ije, tuone nani ana timu, nani ana vichekesho. Wewe mchezaji unaambiwa aruki anafunga tu, lakini jana mpira wa kutenga ameshindwa kufunga. Maestro Stephane Aziz Ki mpira wa kutenga kafunga. Nixon Clement Kibabage, what a fullback. Na kwangu mimi huyu leo ndo man of the match. Tokea ameingia kipindi cha pili ni kama ameenda kusettle mechi nzima, anavyo overlap, anavyoshambulia, anavyoenda kuzuia, penalty ameisababisha yeye. Hata goli alilofunga muda haja assist, lakini zao lake la pasi yake kuhamisha katika uwanja, kuhamisha upande mwingine, ndio umeenda kuzaa assist ambayo imempa Mudathir goal. Kwa hiyo kwangu mimi namrate kama man of the match, na watu wawe makini na yule kijana. Muda wote anaweza akachukua namba ya watu kwa sababu ni mchezaji ambaye anapambana, anatoa jasho lake kiwanjani kuhakikisha timu inashinda, na yeye anajipush kila siku. Siku zinavyozidi kwenda ndo anavyokuwa bora. Alipokuja Yanga maneno yalikuwa mengi, haizi akamweka Lomalisa. Tumemwona Lomalisa ameondoka, yeye amebaki. This time amekuja Shadrack Baka. Baka naye anacheza vizuri, lakini bado Kibabage ameamua kuendelea na ule ule moto. Kwa hiyo nadhani mpira bado uko kwenye mahakama ya Gamondi, aanze na Shadrack Boka au na Nixon Clement Kibabage.
Kabla ya tamasha nilizungumza na mashabiki wa Yanga, wengi walikuwa wanasema mtafunga magoli zaidi ya matatu kwenye mchezo wa leo, lakini imekuwa tofauti. Kwanza tuambie dakika 45 za kwanza mambo yalikuwaje mpaka mkashindwa kupata goli hata moja na mkaruhusu goli, lakini kipindi cha pili mmekuja kukomboka la hapo kuna mchezaji ambaye alipewa red card.
It's a part of football, Memo. Unaweza ukawa na timu kama Galacticos ya Madrid ya 2018 na bado ukafungwa kipindi cha kwanza au ukafungwa mechi nzima. Kwa nadhani kwangu mimi Yanga kupoteza kipindi cha kwanza ilikuwa tu ni sehemu ya mpira wa miguu, na kwenye timu yote ya mpira wa miguu, mwalimu yote ambaye anajua football haezi akairuhusu timu yake ifungwe goli mapema. Goli lile la mapema limetuvuruga sana Yanga, ni kama wachezaji walikuwa wameondoka kwenye mentality ya mwalimu anataka nini, na unapoanza kufungwa mapema kulitafuta goli la kuchomoa inakuwa inachukua muda mrefu. Ndio maana umeona goli la kuchomoa imechukua muda mrefu, lakini goli la pili ni kama mashambulizi yalianza kuhamia baada ya kusawazisha. Kwa nadhani expectations na matarajio ya mwalimu yalivurugika baada ya kufungwa mapema, na kwenye mpira inatokea, na tulikuwa tuna yani hata kama mechi ingeisha leo tumefungwa, tulikuwa tunaondoka tumeridhika kwa sababu timu tunaiona, mpira unatoka kuanzia kwa mlinda mlango mpaka kwa mshambuliaji wa mwisho.
Macho mengi yalikuwa kwa Jean Othos Baleke ambaye mnamuita Jumanne, lakini pia na Clatous Chota Chama, na wao ndio walikuwa kwenye kikosi cha kwanza. Umeonaje by the way performance yao, wamepewa dakika 45 nzima?
Clatous Chota Chama hajacheza vibaya kwa sababu ukiangalia shoot on target ambazo tumezitafuta kipindi cha kwanza, Clatous Chota Chama ana mchango karibu shoot on target 3. Sasa unamkataaje mchezaji wa namna hiyo? At least leo tuseme tukubali kwamba kipa wa Red Arrows alikuwa yuko vizuri. Na Red Arrows sio timu ya kuchukulia poa. APR wale wamefungwa na Red Arrows waliocheza jana na Simba. Wale tunavyoongea sasa hizi ni mabingwa wa Kagame Cup. Sio kwamba ni timu ndogo. Simba na Yanga tungeweza kushiriki Kagame Cup na bado tungeweza kutolewa. Kwa hiyo lazima tuwaheshimu pia mpinzani ambaye tumecheza naye ni mkubwa, ana achievements kubwa na mambo mengine kama hayo ndugu yangu.
Nikushukuru sana kaka.
Shukrani sana.